Wanawake wengi wanaodharauliwa na ume zao siku hizi ni sababu hawana hela. Hata mwanaume atakutawala tu, maana kila kitu anakupa. Mwanaume anakupatia hela ya chakula, karo ya shule ya watoto, anakulipia nyumba, ndugu, na vocha. Kuna baki tu mwambie akusindikize chooni. Mwanamke akiwa na hela anaheshimiwa hata na majirani. Unasikia msichana mwingine anasema, mimi nikiolewa kazi yangu ni kuzaa tu. We, nani alikwambia unaolewa ili ukazae tu? Zamani ndio watu walikuwa naoa sababu ya urembo. Zamani watu walikuwa naoa sababu mwanamke ana figa nzuri, sababu ana tabia nzuri, wazazi wake nao walezi wazuri. Sasa hii watu hawaoi tena hivyo. Watu siku hizi wanaoa kwa bidii ya kazi mwanamke aliyonayo na kwa uwezo wa akili aliyosoma na kwa bidii ya kutafuta. Maana saa hii kizazi hiki mwanaume anatafuta na mwanamke anatafuta. Tunajenga hapa na tunajenga hapa, huyu analeta kushoto na mwingine analeta kulia, familia inaendelea. Sasa wewe uko naleta vya kizamani ati oh, mimi nitakaa hapa tu, mume wangu ndiye atanifanyia. Unachelewa sister, umechelewa. Vile ni vya kizamani vya kusema mimi tu ndio mwanaume kunifanyia kila kitu, kazi yangu ni kusonga kusonga. Hata restaurant wanasonga. Mimi nikwambie kweli, madharau yote watu wanaokudharau nao duniani leo sio kwa sababu wewe ni mtu wa kudharauliwa, ni sababu tu hauna hela. Tafuta hela, heshima itaingia. Hata mtu ambaye hawezi kudharau anaanza kudharau sababu hauna hela, lakini ukiwa na hela, hata kama ni mwembamba utaheshimiwa. Ukiwa na hela, hata kama ni mfupi utaheshimiwa. Oh, usiseme mniheshimu hapa. Tafuta hela, tafuta hela. Usianze kugombana watu, msiponiheshimu hapa nitawaonesha. Utaonesha nini? Onesha hela, utaheshimiwa. We kazi yako tunataka uombe, nipe, unapewa, nipe, unapewa, nipe. Vya bure havina heshima.